Itajulikana na serikali ya Kenya. Na ndio tunasema wale mnakopa pesa kwa Fuliza, wale mnakopa pesa kwa Mashailok, wale mnalipa riba ama interest ya 10% per day, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu mdogo. Natangaza tukiwa hapa Kirinyaga ya kwamba mwaka huu tutaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro, small and medium enterprise, ndio mama mboga na bodaboda wapate mahali ya kukopa pesa, wainue biashara yao. Nyinyi mnanielewa? Nauliza watu wa Kirinyaga, serikali ya Kenya tumeweka zaidi ya bilioni 100 kwa kampuni ya Kenya Airways. Mimi nawauliza, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja, bilioni 50 kwa Wakenya hawa karibu milioni 10 ni pesa nyingi? Si Wakenya wote wanalipa ushuru? Si mama mboga analipa ushuru? Si mtu ya bodaboda analipa ushuru? Si mtu ya kuuza kioski analipa ushuru? Mimi nasema ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutatengeneza hazina ambayo itasaidia biashara ya kila mtu, ndio tuondoe kiburi na madharau kwa wafanyabiashara wadogo wa taifa letu la Kenya. Kirinyaga, mnanielewa? Jambo la tatu, tumekubaliana na hawa viongozi kwamba kabla mambo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi, kwanza tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kabla mtu ya kitendawili hajatuletea kisirani. Mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea kutoka shilingi 6,000 saa hizi mpaka tufikishe 2,500, tukielekeza iende chini. Na vile vile tunasema lazima tuwasaidie wakulima wetu, kama ni wa maziwa, kama ni wa kahawa, kama ni wa chai, kuondoa mabroka na makatel, ili kila mkulima apate haki yake na bei ya sawasawa. Tuondoe umaskini na tuweke pesa kwa mfuko ya kila mkulima, tukizalisha chakula ya kutosha ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Watu wa Kirinyaga tunakubaliana? Netorai kuidhania, netorai kuidhania. Mimi nawaambia hivi, jambo la nne, mulisoma mambo ya universal health coverage kwa mpango yetu ya Big Four. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hiyo mpango ya universal health coverage, mimi nawatangazia hapa, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutahakikisha ya kwamba kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF before the end of this year. Mnanielewa Kirinyaga? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, before December, kila mmoja wetu hapa atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Utalipa kulingana na mapato yako, na wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila mmoja wetu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Kirinyaga, tunakubaliana? Tumekubaliana. Mimi niko na maswali matatu nataka niwaulize watu wa Kirinyaga. Mtanisaidia kujibu? Niko na 3 questions. Only 3. Mtanijibu? Swali ya kwanza. Wale tunashindana na wao, Bwana Kitendawili na wale wengine, wanatuambia wanataka kwenda kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi, waanzishe rege. Sisi tumewaambia mambo ya viongozi kubadilisha katiba, sijui mambo hiyo itangoja mpaka tubadilishe kwanza uchumi. Na wauliza Kirinyaga, Mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange mambo ya biashara yenu kwanza, tuwaondoe kwa CRB, tuwaondoe kwa Fuliza, kila mtu afanye biashara yake, na tuhakikisha kwamba kilimo inalipa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi niko na swali namba 2. Swali ya pili, nawauliza watu wa Kirinyaga. Tumekuwa tukipanga uchumi tukianzia juu, ati watu wachache wanafaidika, alafu wanakuja kusaidia wengine huku chini. Hiyo model inaitwa trickle down. Wale wa chini huku wamengojea miaka 50, waliofaidika huko juu hawajafika. Even the president of America, Joe Biden, has confirmed that the trickle-down economic model has failed. And that is why America today, they are working on a bottom-up economic model. Mimi nawauliza watu wa Kirinyaga, mnataka tuendelee na model ya uchumi inafaidi watu wachache, nyinyi mungojee huku chini na hamujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe? Tubadilishe, tuanze na hapa chini. Mnasema tubadilishe, mnasema tupindue, tuanze na hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza na tupange biashara yenu kwanza. Mnasema tubadilishe, tuanze hapa bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Jambo la tatu, mimi kama naibu wa rais nataka nimshukuru sana kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa uongozi wake tumetekeleza mambo mengi Kenya. Tumejenga reli kilomita 700, tumejenga mabarabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga TTI 170. Tumefanya maendeleo makubwa sana chini ya uongozi wa rafiki yetu kiongozi wa Kenya, Rais tuliyemchagua Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi tunamheshimu, sisi tunampenda, ndio kwa sababu tulimchagua. Ni kweli ama si kweli? Mimi kama William Ruto nilianza kumpigia Uhuru Kenyatta kura 2002, na kila wakati amesimama nimempigia kura kama rafiki yangu. Kama Uhuru Kenyatta ako na rafiki Kenya hii wa kisiasa ambaye amesimama na yeye, anaitwa William Samoei Ruto. Ni kweli ama si kweli? Lakini kwa heshima kubwa nataka nimuulize rafiki yangu rais, tafadhali rais wetu, hiyo project ya kitendawili haiwezekani. Project ya kitendawili no. Ile hasara tumepata kwa mambo ya kitendawili haihesabiki. Kwa sababu ya kitendawili serikali yetu ilisambaratika. Kwa sababu ya kitendawili chama chetu cha Jubilee ikasambaratika. Kwa sababu ya kitendawili mambo yetu ya Big Four ilikwama. Kwa sababu ya kitendawili mambo ya upinzani ilisambaratika. Kenya cannot afford the Kitendawili project. It is too expensive for this nation. Kwa sababu tukiangalia nyuma ile hasara tumepata kwa sababu ya mambo ya kitendawili, hatuwezi kukubali kuweka taifa letu mahali ambapo tutakuwa tunaendesha tukirudi nyuma.
Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga kwa heshima kubwa, sisi tunamuunga mkono rais, sisi ndio watu wa Rais Uhuru Kenyatta, lakini project ya kitendawili haiwezekani katika Kenya hii. Ile hasara tumepata ni hasara kubwa sana, na mimi nataka niseme huyu bwana kitendawili hana marafiki. Alikuwa kule CORD akatapeli watu wa CORD, akaenda kule NASA akatapeli watu wa NASA, ametapeli Kalonzo, ametapeli Wetangula, ametapeli Mudavadi, ametapeli hata Uhuru Kenyatta saa hizi. Mimi ninasema hivi, mpaka leo sheria imetengenezwa Kenya ya kuzuia utapeli wa kisiasa kwa sababu ya mtu ya kitendawili. Mimi nawauliza watu wa Kirinyaga, kama mtu ni shujaa wa utapeli mpaka anatengenezewa sheria ya kumzuia asitapeli rais na asitapeli watu wengine, huyo jamaa si atatapeli wa Kenya akipata nafasi ya uongozi? Nyinyi wa Kenya muko tayari tumchague mtapeli? Muko tayari tuchague mtu mkora? Muko tayari tuchague mtu muongo? We are telling our good friend the President of Kenya, please spare us the Kitendawili experiment. Spare us the Kitendawili project. The country of Kenya cannot afford that Kitendawili experiment and project. This country will be destroyed if we have the Kitendawili project, because his track record is littered with destruction, with deceit, with conmanship, and Kenya needs to move forward. The young people of Kenya want jobs. The young people of Kenya want a future. Our farmers want support. The business people, they want an environment to do their business. That is our concern. Tunaelewana watu wa hapa Kirinyaga? Tumekubaliana? Na wauliza, kura ya Kirinyaga ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Kura ya Kirinyaga ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione wala wanasema kura ya hapa Kenya. Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mnakubali tutatembea safari moja hii Kirinyaga tafadhali? Tutatembea na nyinyi. Mtatupatia gavana wa UDA. Mtatupatia gavana wa UDA. Huyu Minji Minji na wengine wa UDA na wajumbe wa UDA na seneta wa UDA na MCA ambaye anajua bottom up. Wacha niwaulize waheshimiwa wabunge aspirants wa Kirinyaga wakuja hapa tafadhali. Wakuja hapa, alafu MCAs watafuata. Haya, kila mmoja wetu mandugu zangu, tuko pamoja, si mnajua hivyo Mteti? Sasa kila mtu tu aseme jina yake, itakuwa mzuri. Haya, boss, simama hapo.
Harambee! Harambee!
Jina.
Kwa majina naitwa Edwin Munyi Rokongo, mnanijua?